Wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, maneno yamekuwa mengi sana, wana uhitaji mkubwa wa Feisal Salum Feitoto. Ukizunguka hapa na pale, Fei to Simba, Fei to Simba, Fei to Simba. Lakini leo nipo na brother Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi nataka tuzungumze kile ambacho kwa hivi sasa kina trendi huko mitandaoni kuhusiana na vipengele vya mkataba wa Feisal Salum Feitoto. Kuna baadhi ya watu wa ndani kabisa wengine wanazungumza kwamba wa klabu ya Young Africans, kwamba Young Africans wameweka kipengele Feisal Salum akiuzwa 70% zinaenda kwa Young Africans na 30% zinaenda kwa klabu ya Young Africans. Lakini pia wameweka kipengele Feisal Salum haruhusiwi kuuzwa timu yoyote hapa Tanzania mpaka ipite miaka 3, ndo vipengele hivyo vinafutika kabisa. Nimeona nimwite brother Geoffrey MWAMNYANYI tuzungumze zaidi kisheria. Je, mikataba hii kwa nature ya soka letu la Tanzania, je, ipo uwezekano wa kuwepo mikataba hii? Ipo. Lakini pia kiujumla tutaangalia, je, Simba wanaohitaji zaidi wa Feisal Salum Feitoto kuangalia kikosi chao cha hivi sasa, na mengine zaidi tutazungumza hapa kwa muda ambao tutakuwa tumeupata. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, mvinyo, upo vizuri?
Naam, naam, naam. Mungu mwema, silalamiki.
Yes.
Naam.
Tunasikia na tunaona.
Mm.
Kwanza inabidi tuweke wazi kwa watazamaji wa Data Sports TV.
Mm.
Kupitia afisa habari wa klabu ya Azam FC, namzungumzia Hashim Ibwe, yeye alisema hakuna kitu chochote ambacho kinamhusu Feisal Salum na timu ambayo ametoka.
Mm.
Ikitokea wao watamuuza, basi atauzwa na Azam na wao ndio ambao watapanga bei kulingana na mkataba wao. Hayo ni maneno ya Hashim Ibwe na tunaheshimu kwa sababu yeye ana haki ya kuongelea hiki ambacho kinazungumzwa.
Mm.
Lakini taarifa zinakuwa zinabadilika. Watu wengine wanasema kwamba kuna haya masuala ya Young Africans kuweka kipengele kwamba akitaka kuuzwa Feisal Salum kuna asilimia ambao wao wanazipata.
Mm.
Hatujaona mkataba wa Feisal Salum, kwa hiyo hatuzungumzii kile ambacho kipo kwa Feisal Salum, lakini tunazungumza, je, mikataba hii kwa nature ya soka letu ipo uwezekano wa kuwepo upo?
Mm. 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 Kwanza ni muhimu ukajua mkataba ni kitu gani.
Yes.
Ukijua mkataba ni kitu gani, then unakuja kuangalia mikataba ya wachezaji huwa ina umbo mama la namna gani, na baada ya hapo ndio unaweza ukawa kwenye nafasi ya kuongea jambo hili pengine katika nguvu ya uelewa.
Sahihi. Yeah.
Unaposema mkataba unazungumzia makubaliano ya pande mbili, makubaliano ambayo yanahusisha mwajiri na mwajiliwa, na haya makubaliano yanafungwa kwa vipengele vya kisheria.
Yes.
Aghalabu pia kuna kanuni huwa zinaingizwa kama zina constitute uimara wa sheria kwenye vipengele vya kimkataba.
Yes.
Kwenye mkataba wowote ule ambao unatengenezwa haupaswi kukiuka taratibu au sheria au maelekezo ya sheria za kazi pamoja na ajira. Kwa hiyo fanya unavyoweza kufanya, hakuna namna unaweza ukakimbia kwa kipengele, ili mradi huyu mtu ambaye anaenda kufanya kazi na hii taasisi inakwenda kufanya kazi, zote zinafanya kazi chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Yes.
Lazima mikataba yao ijikite au iweze kukubaliana au iendane na sheria za kazi pamoja na ajira.
Ajira.
Kwa hiyo hiyo ni eneo mama lazima uweze kulifahamu. Kwa mfano, kwenye mkataba lazima kuwe kuna vipengele vya kulipa kodi.
Yes.
Hiyo ni mandate, hauwezi ukakimbia.
Yes.
Na inawezekana watu vinatofautiana maeneo ambayo watu wanajiingiza baada ya kuingia mikataba.
Yeah.
Lakini angalau hata 5% ya kodi lazima iweze kupatikana.
Patikana.
So kama wewe unalipwa shilingi laki let's say labda unalipwa 800,000, sio? Maana yake ukikatwa kodi ya 5%, ukipiga hesabu haraka haraka 5% ya 800,000 utapata ni shilingi 40,000.
Yes.
Kwa hiyo ukiitoa utakuta wewe unatakiwa upate ile take home ni shilingi 760,000.
Na 60, yes.
Sasa hiyo ni jambo ambalo ni lazima ulifanye kwa sababu sheria inakutaka hivyo.
Yes.
Kila mtu ambaye anafanya kazi na ana kipato rasmi lazima aweze alipe kodi.
Kodi.
Jambo la pili ni vipengele vya kimkataba lazima viingiwe na watu ambao kwa akili zao timamu wanavielewa na ndio maana wanapaswa kufanyaje, kuviingia.
Kuvinga, yes.
Yaani wewe upaswi kutengeneza mkataba na mtu ambaye au upaswi kusaini mkataba na kama vipengele vipo ndani ya mkataba hujafanyaje, hujavielewa.
Hujavielewa.
Ndio maana kwenye kila mkataba kuna declaration kwamba mimi kwa akili zangu timamu nimeusoma na kuuelewa huu mkataba, alafu una sign.
Mkataba.
Au kwa makubaliano ambayo ni verbal agreement, mkataba kwa njia ya maneno, unasema kwa sababu mimi nimekubaliana na hili jambo ambalo tumelijadili au tumewekeana.
Yes.
Kwa hiyo iwe ni mkataba wa maneno au mkataba wa maandishi, lazima declaration, ile tamko la kwamba nimekubali liweze kufanyaje, liweze kupatikana.
Kupatikana.
Hivyo ni vipengele vya kimkataba. Sasa kwenye eneo la maslahi au utendaji wa kazi, vipengele vinavyotakiwa viainishe majukumu yako na vipengele ambavyo vinatakiwa viainishe stahiki zako, hivyo ndivyo ambavyo vinakuwa vinapatikana baada ya makubaliano na maridhiano ya pande zote mbili.
Okay.
Sasa kwenye mkataba kwa mfano wa Feisal, kama makubaliano yalikuwa ni bwana, wewe sisi unatoka hapa Young Africans unakwenda Azam FC, ikiwa Azam FC wanataka kukuuza kwenda timu nyingine labda ndani ya nchi au nje ya nchi, sisi tutatakiwa kupata asilimia fulani, let's say tutapata 10% au 40% ya fedha za mauzo ya mkataba wako mpya kwenye timu ambayo unaenda kuhamia.
Yes. Yeah. Yes.
Automatically Yanga lazima wapewe hizo fedha.
Fedha. Okay.
Ilitokea kwa Mbwana Samatta, mauzo yake kwenda TP Mazembe, na baada ya kutoka Mazembe akaenda KRC Genk.
Yes. Mazembe. Genk.
Huko pia wakati wale Genk wanawalipa Mazembe, Simba pia walipata mgao wao.
Mgao.
So vipengele vya kimkataba ndani ya mkataba wa Samatta na Simba, kama angeuzwa kwenda sehemu nyingine, maana yake vilikuwa vinaruhusu Simba wapate asilimia kadhaa za makubaliano kwenye fedha. Na ndivyo ambavyo timu zingine kubwa zinatengeneza mikataba yao.
Yes.
Sio hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna namna ambavyo mikataba inaweza ikavunjwa kama zile terms na condition ambazo ziko ndani ya mkataba zikiwa zinaonekana hazijafanyaje, hazijafikiwa.
Hajafikiwa.
Kwa hiyo kama ndani ya mkataba kulikuwa kuna vipengele vya nufaiko, endapo Feisal anaweza akauzwa, lakini kabla hajauzwa kuna vipengele vilivunjwa ndani ya mkataba, maana yake hizo benefits ambazo angezipata huyu ambaye alimuuza zinakufa automatically, unasema zinajiondoa zenyewe, kwa sababu mkataba unakuwa hauko tena hai.
Yes. Yes.
Uhai wa mkataba unatokana na activeness ya vipengele katika kutekelezwa kama bado ipo.
Yes.
Kama kuna namna yoyote ambavyo vipengele vya kimkataba vimeonekana vimeondolewa, maana yake mkataba unakuwa hauko tena, hauko hai.
Hai.
So hiyo ni maarifa kidogo juu ya masuala ya kimkataba.
Ya kimkataba.
Sasa ukija kwenye mkataba kwenye football, hasa kwenye mazingira yetu ambayo tumekuwa nayo, mikataba mingi sana ambayo inatengenezwa, mimi baadhi ambayo nimefanikiwa kuiona ni mikataba ambayo ina limit kwa sehemu kubwa.
Yes.
Ni kama vile wakiwa wanaingia wanaweka precaution ya kuwauzia maadui zao au wapinzani wao silaha.
Okay.
Kwa mfano mikataba inaweza kafungwa. Kwa mfano labda mchezaji kama alipouzwa Clatous Chota Chama kwenda RS Berkane, alipouzwa Luis Jose Miquissone kwenda Ahly.
Yes. Yes. Ahali.
Ndani ya mkataba unaweza kuta kipengele kinakwambia kama Luis Jose Miquissone atatoka Ahly anarudi tena Tanzania, timu yake ya kwanza chaguo lake inapaswa kuwa Simba Sports Club.
Yes. Club.
Kwa hiyo Ahly hawawezi wakafanya makosa ya kumfanya Luis Miquissone akaenda timu nyingine, kwa sababu anajua akifanya hivyo kuna compensation watawalipa Simba, au watakuwa wamevunja kipengele cha mkataba na Simba wanaweza akatoa demand ya fedha ambazo wao wanazitaka kwa kadiri ambavyo mkataba umefanyaje umeeleza. Na mara nyingi vipengele ambavyo vinawekwa vinaweza vikatengeneza uhitaji wa fungu kubwa kiasi ambacho timu inataka kama imuuze huko inapiga hesabu mara mbili mbili. Ina maana mimi nipate hasara mara mbili kwa kulipa pesa zote hizi kama nimevunja kipengele hiki pekee cha kimkataba.
Yes.
So mikataba mingi kwa mpira wetu wa Tanzania, mpira wetu wa Kiafrika inajengwa katika mlengo kwamba kama tunacheza ligi moja au eneo moja, basi nitahakikisha nimetengeneza kipengele ambacho kitanirahisishia mimi nisimuuzie jirani yangu silaha kiurahisi.
Ligi moja, yes. Yes. Jirani yangu. Yes.
Naam.
Hapo hapo tukisalia kwenye mkataba.
Naam.
Mathalan labda Young Africans wameweka kipengele kwamba Faisal Salum
Mm. Mm.
kama atauzwa, kama Azam anahitaji kumuuza asiuzwe kwenye timu ambayo wanashiriki ligi moja, kwa maana NBC Premier League.
Mm. Mm.
Pale kuna neno kuuzwa.
Mm.
Je, kama Simba watamuhitaji kwa mkopo, kipengele hicho kitafanya kazi?
Mm.
Maana kuuzwa na mkopo vitu viwili tofauti.
Sasa umeshasema manunuzi maana yake ni kuifanya iliyokuwa ya kwako kuwa ya kwangu.
Okay.
Yaani kama ilikuwa wewe ndo unaimiliki, ukiniuzia gari leo lazima unipe na kadi.
Okay.
Yaani huwezi kuniambia nimekuuzia gari hapo endesha afu kadi unayo, maana yake gari bado unayo wewe.
Yes.
Maana yake gari ni kadi. So kama nakuuzia, maana yake mimi sibaki tena na mandate au authority ya kwamba mimi ni owner, mimi ni mmiliki wa hiko chombo.
Yes.
So nakuuzia kila kitu. Ndio maana kwa mfano kama unamuuzia mchezaji timu pinzani, lazima itoke releasing letter ambayo itaonyesha kwamba wewe umemwachilia mchezaji kwenda huko kwenye hiyo timu pinzani.
Yes.
Umenielewa eh?
Yes.
Makubaliano ya kimkopo yanategemeana na vipengele pia mpaka vya malipo. Inawezekana akaenda kucheza huko lakini mshahara tukawa tunagawana nusu nusu.
Yes.
Kwa hiyo maana yake tukigawana mshahara nusu nusu, maana yake huyu ni mchezaji wa kwangu bado, lakini unanipunguzia mzigo wa kumlipa kile ambacho nipaswa kumlipa kwa sababu anakufanyia kazi wewe. Kwa hiyo sijakuuzia. Kuuza maana yake hizi ni nyanya fungu moja, nikikupa ukaenda nazo nyumbani kwako, mimi siwezi kupangia na matumizi kwamba katia kachumbari tu nimesema ukiungia nyama tunakorofishana. Hapana.
Yes.
Na ndio maana mchezaji wa mkopo hawezi akauzwa na timu ambayo imemkopa, kwa sababu sio mali yake, anatumika kama sehemu ya hifadhi au ongezeko la thamani kwenye timu ambayo amekwenda kuchezea.
Sio mali yake.
So hiyo kipengele kinakuwa kinaendelea kama kiliwekwa cha namna hiyo, maana yake hakiwezi kufanya hapo inazungumziwa kuuzwa.
Kuuzwa,
Unless otherwise, kama kuna kipengele kingine ambacho nasema ukimtoa kwa mkopo pia usimtoe kwenye eneo fulani. Kama wameviainisha vipengele vya namna hiyo, hauwezi kumpeleka kwa mkopo. Kwa hiyo unabakia ni mali ya maamuzi ya yule ambaye anamiliki kwa asilimia kubwa.
Mali yake.
Na kukumbusha contradiction yoyote ya kimkataba lazima itafsiriwe kwenye nguvu ya kisheria. Ndio maana kwa mfano kuna vyombo kama Sputanza ambavyo vinahusisha vinadili na haki za wachezaji.
Za wachezaji.
Lakini kuna kamati za usuluhishi na hadhi za wachezaji ipo ndani ya TFF. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba ile migogoro ambayo inaonekana inatokea ndani ya mpira wa miguu na inahitajika viweze kutatuliwa ili watu wacheze mpira na mchezo mpira uendelee, vinafanyiwa kazi.
Yes. Kazi.
So hata ikitokea vipi kwamba huyu anamng'ang'ania mimi na mkataba huyu sasa sina, vipo vyombo vya usuluhishi ambavyo, na ikishindikana ndoto anatoka anaweza nao kasi wao pia watapokea vielelezo kutoka kwenye maeneo yote, anayeshtaki na anayeshtakiwa, lakini vile vile watapokea taarifa za kama kuna vyombo vya ndani vilisikiliza, wakatoa pia picha ya kesi imekaaje.
Kazi, yes. Yes.
Na baada ya hapo kwa kuthibitisha kumbukumbu rejea ya vielelezo ambavyo wamepata wao, ndio wanatumia hivyo kutoa haki.
Yes. Yes.
Naam.
Asante kwa Tannice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ambayo unaiona hapo chini, wasiliana nao ili nayo miongoni mwa wale ambao wanatumia mapool table yenye uimara zaidi ambao wanatengenezwa na Tannice Pool Table. Brother Geoffrey, kwa kumalizia, kwa hii saga ambayo inaendelea kwa miaka karibuni, unamwona Faisal akicheza Simba?
Naam. Saga kwa maana ya kesi.
Haya mambo yanaenda, huyu anamtaka, sijui tajiri karudi anamtaka Fei, mashabiki wanamtaka Fei. Kwa miaka hivi karibuni, kwa nature ya soka letu lilivyo na kwa wachezaji wetu haya ambao wanapitia, unamwona Fei akicheza Simba?
Unajua challenge ya mpira, hata viongozi wakiwa hawataki uende sehemu, Kama mchezaji kaamua kwenda hiyo sehemu, atacheza tu. Hiyo ndio challenge ya mpira, kwa sababu hata ukimbakiza anakuwa kama sehemu ya kirusi kwenye timu yako.
Kwenye timu. Yes.
Sasa wewe utataka uamue upoteze fedha kwa sababu unamkomoa aliyetakiwa kumpata, au umwachie ili uendelee kufanya mambo mengine ya kimpira yaendelee. Na kwa sababu mpira ni jambo la kiushindani, ukimwachia huyu wewe unaenda kusajili bora zaidi.
Yes.
Yani ndio football inapaswa kuwa namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia ndio, kwa sababu wachezaji wengi wa Tanzania wangetamani kugusa, anasema yale mafiga matatu, angalau acheze Simba, acheze Yanga, acheze Azam FC.
Azam.
Yani zile fedha ambazo, I mean zile timu ambazo ana uhakika wa kupata fedha nyingi na kupata bonus na maisha yakasogea, angependa kuzichomolea fedha hizo timu kwa kazi yake.
Shukran sana.
Karibu.
Yes, hivi ndivyo ambavyo ilivyo kwa Feisal Salum Feitoto. Mengi yanazungumzwa, lakini sisi tunaenda na kauli ya mtu ambaye tunamsikiliza naye ana haki ya kumwongelea Feisal Salum Feitoto, naye si mwingine ni afisa habari wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe. Yeye amesema kama itatokea wao watamuuza Feisal Salum, basi pesa yote watachukua wao na hakuna kipengele cha timu yoyote kuwazuia wao kumuuza Feisal Salum kwenda timu yoyote ile. Yoyote atakayemhitaji Feisal Salum aende mezani, mambo yakikaa sawa, wao watamuuza. Tunabaki na kauli hiyo. Hayo mengine ambayo unayasikia mpaka tuje kuthibitisha. Sisi Data Sports TV, no blah blah. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa na brother Geoffrey MWAMNYANYI, nyuma ya kamera ni Brian James.